Naam, uhaba wa mafuta ya petroli na dizeli umeanza kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali kote nchini, hali ambayo inahusishwa na athari za mvutano unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Wananchi na wafanyabiashara wameanza kuhisi makali ya changamoto hii, huku hofu ikiongezeka kuhusu uwezekano wa hali hiyo kuzorota hata zaidi. Naam, tuanze kuangazia taarifa hiyo, tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambako Bramwell Bwire anatembelea vituo kadhaa kujua ikiwa mafuta yanapatikana. Bramwell Bwire, hali ikoje sasa katika kaunti ya Kisumu? Je, mafuta bado yanapatikana? Bado ni milolongo mirefu tu ya magari?
Shukran sana Amani, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba sasa hivi tupo katika kituo hiki cha kuegesha magari cha hapa Wales. Hii ni kituo ambacho kinaegesha magari kutoka Kakamega. Kama hiki ni mojawapo ya magari yanatoka hapa Kisumu kuelekea Kakamega. Kuna yale magari yanatoka hapa kuelekea maeneo ya Riat, Kiboswa, Nyahera na huko Shinyolo. Kisha pale mbele kuna magari ya kuelekea Usenge, Bondo pamoja na Bungoma, yote yanaegeshwa hapa, na ni kweli kwamba kumeshuhudiwa vile visa vya baadhi ya vituo kuweza kukosa mafuta. Kama hii leo hiki kituo kimeweza tu kupata mafuta hii leo. Hapo jana, hapo juzi yamekuwepo na uhaba wa mafuta, na jinsi anavyoonyesha mpiga picha Baraka upande ule ni kwamba kuna baadhi ya magari mengi yaliyofika hapa kuweza tu kuhakikisha kwamba labda yanapata mafuta, na labda iwapo kutashuhudiwa vile vile ile idadi ya ukosefu ama uhaba wa mafuta hapo kesho, labda basi watakuwa wanaweza kutatua. Labda nizungumze na mwenzangu hapa, jamaa wa bodaboda, tueleze. Tunaangazia swala zima la ukosefu wa mafuta. Tueleze wewe unaitwa nani, unafanyia wapi kazi, na je, umeweza kuona tatizo la uhaba wa mafuta?
Mi naitwa Gideon, natoka nimezaliwa Siaya County but naishi Bandani karibu na airport Kisumu. Sa mambo ya mafuta ni kama kitu sio kitu ya leo. Hata last time wakati Uhuru alikuwa na tangaji ilikuwa naisha, tulikuwa na hii problem ya mafuta. Sasa sijui shida ni nini. Hata mimi leo nimetembea karibu the whole of Kisumu nikitafuta hiyo mafuta. Sasa mafuta ni problem kabisa. Sasa hatuna mafuta kwa hizi petrol zote within the town, hakuna kitu kama mafuta. Yeah.
Asante sana. Namuona mzee wangu, dakika moja tu tuzungumze naye mambo ya mafuta. Labda unieleze wewe unaitwa nani, umetokea wapi, na je, swala zima la mafuta unaonaje? Kuna mafuta ama kuna uhaba wa mafuta?
Sahi kuna mafuta bado, lakini inasemekana itakuwa shida mbeleni hapa kidogo. Sasa hata hatujafurahia, lakini itakuwa hivyo.
Sasa labda wewe umejipangaje wakati kama labda utashuhudia kuna uhaba wa mafuta utafanyaje?
Tutabambana tu juu serikali yetu pia anajaribu.
Anasema kwamba wao watang'ang'ana tu kuhakikisha kwamba mafuta, uhaba wa mafuta wanapambana nao. Alisema wa kwanza hapa kwamba vile labda uhaba wa mafuta ni swala ambalo limekuwepo na limeshuhudiwa. Labda niseme nawe kwa dakika moja tu ndugu, utuambie wewe unafanya nini hapa na je, kuna shida ya mafuta?
Yes. Mimi nafanya hapa.
Anza na jina.
Mi nafanya hapa, mi ni conductor. Challenges tuko nayo hapa ni mafuta tu. Cause sijui serikali wana nini aje, cause hapa sahii ni Wells hapa petrol station utapata mafuta iko hapa. Nikienda pale mbele hakuna mafuta. Nikienda National hakuna mafuta. So there's challenge. So serikali tunaomba tu watusaidie, mafuta ikuje, watusaidie.
Asante sana ndugu Amani. Taswira ya mambo jinsi tu ilivyo hapa Kisumu ni kwamba kunashuhudiwa uhaba wa mafuta haswa katika vituo kama vile National Oil hapa Wales, vile vile kumeshuhudiwa uhaba wa mafuta. Ukisonga hapa mbele ni kituo cha Total kimekuwa pia vile vile na tatizo la mafuta. Kile kituo ambacho labda naweza sema kwamba hakijakuwa na mafuta, hakijakuwa na uhaba wa mafuta, labda ni kituo kimoja tu ama viwili, labda Rubis pamoja pale na Shell, lakini vituo vingine hapa vimeweza kushuhudia uhaba wa mafuta kwa kiwango kikubwa, na wakazi jinsi wanavyosema ni kwamba serikali iweze kuingilia kati kuhakikisha tu kwamba zoezi hili ama uhaba wa mafuta ni suala ambalo linafutiliwa ama linapotelea mbali, kwani maisha ya wengi hapa yanategemea biashara ya mafuta. Kwa hivyo toka hapa Sam, moja kwa moja hadi kwako pale studioni.